Niwaambie ndugu zangu wananchi, msimamo wangu kama diwani mliyeniamini miaka 5 ni kuhakikisha tunapambana kutafuta maendeleo ya kata yetu ya Msua, ni kupambana kuhakikisha kama shule ya msingi Kisiwani inajengwa, kupambana kuhakikisha barabara za kata ya Msua zinajengwa, ni kupambana kuhakikisha zahanati vifaa vyake vinapatikana, wenzetu watibiwe hapa, ni kupambana kuhakikisha vivuko vinajengwa ili wananchi wetu tuvuke salama, lakini si vinginevyo. Na niwaombe sana, maendeleo ni haki yetu, kuyatafuta ni haki yetu, na kuleta maendeleo ni haki yetu, lakini havina mahusiano na uchawa. Asije akatafasiri mtu kwamba ili maendeleo yaje Msua mpaka diwani aende akapige magoti kwa mtu. Hapana, hiyo haipo. Mimi kazi yangu ni kwenda kusema kwenye baraza la madiwani na waliokuwepo wayabebe wapeleke hatua nyingine, lakini sio kazi yangu mimi kwenda kupiga magoti kwa mtu kwa mambo yake binafsi au kwa mambo ya kisiasa kwa manufaa yake. Mimi nasema kama yuko mtu utakwenda kumpigia magoti ili atuletee barabara, ili atuletee maji, atuletee shule, atuletee vivuko, atuletee vituo vya afya, watoto wetu watibiwe, niko tayari kupiga magoti kuanzia Msua mpaka hata Kaegesa. Lakini siko tayari kupiga magoti kwa mtu kwa maslahi yangu mimi binafsi. Hiyo kitu haitakuja itokee. Kwa hiyo naomba niendelee kusema nitatimiza wajibu wangu kama diwani kuwakilisha wananchi wa Msua, kuwatetea kwa ajili ya maendeleo na kuhakikisha yale maendeleo yanapatikana, kwa sababu ni haki yetu.